Yo, ladies and gentlemen, karibu sana kwenye Black Box. Mimi naitwa B45. Check na mimi Instagram natumia BFORTYFIVE. Someke kama B45, kila kitu kiwe mzuka kina manoma. Of course niko na mastori kadhaa ambayo yame take over. Moja ya story ambayo tupige hapa bana, wanasema kwenye maisha ya kujitafuta, kila mtu kuna njia ambazo anapita mpaka kufikia kwenye mafanikio. Sio kitu rahisi kama ambavyo unaweza kufikiria. Unaweza kumuona leo labda mtu labda ni mwanasiasa maarufu sana, lakini akikwambia jinsi ambavyo amepita mpaka kuwa mwanasiasa, inawezekana amepitia sehemu nyingi sana tofauti tofauti ndo akasimama vile ambavyo yuko sasa hivi. Sasa moja ya washikaji ambaye ana represent game ya muziki hapa Tanzania anaitwa Kelvin Scapla. Of course ni moja ya washikaji ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa R&B. Sasa yeye pia ni moja ya watu ambaye ana safari yake ambayo amepita mpaka kuwa hapa ambapo yuko sasa hivi, na kuna stories za chini chini kwamba huyu jamaa wakati anajitafuta aliwahi kuwa kondakta wa treni kabla ya kuwa mwanamuziki. So tunatamani kufahamu story kidogo kuhusu hili. So far bado anaendelea na mchongo huo wa kondakta wa treni au ni aje vipi? So kupitia Black Box, Kelvin Scapla all the way kutoka Dodoma, huyu hapa msikilize.
Katika kujitafuta tu kakaangu, si unajua katika kujitafuta tu. Actually bado sijaacha exactly, lakini ni naheshimu kwa sababu kupitia huko huko ndo nimepata hela za kwenda studio, nimepata hela za kufanya. Ukisikiza ngoma zangu, yani huwezi kusikiza kama unasikiza ngoma sijui underground fulani hivi katokea sijui Dodoma ndani ndani kule. Yani ukiplay ngoma yangu mimi afu ikatoka ikaingia ngoma ya msanii yoyote mkubwa unayoona kwamba yeye huyu ni msanii mkubwa, huwezi kuona tofauti kwa sababu ya quality ambayo mimi nafanya na ideliver. Umeona? Na napenda mimi vitu vyangu viwe perfect, na ndio maana nilichelewa kuingia studio kakaangu. I'm telling you, mimi nimeanza muziki kitambo sana, lakini for the first time nimeingia studio 2019 baada ya kuwa conductor kwamba nimepata hela ya kwenda kulipia studio vizuri kabisa kwa Papa, kufanya mastering nzuri kwa Yudi na kuendelea kutoka kwa Papa kuja town. Sasa hivi nafanya mpaka mastering na Kuki. Kuki ametengeneza, amefanya mixing na mastering kwenye mangoma mengi sana kwenye album ya Mario, lakini leo hii mimi naweza nika afford kufanya naye kazi kwa sababu tu ya hiyo kazi. So I respect, bado sijatoka na ndio maana unaona kuna in and out na kwa nafanya muziki then natoka, ni kwa sababu naendelea kujitafuta ili nihakikishe hata kama nakuja nafanya muziki pase, basi inakuwa niko tu sawa. Kwa hiyo bado najitafuta, sijajipata. Nikijipata wameisha.
Yo, bana tumemsikiliza mwamba hivyo. Sasa ukiachana na hiyo, on to the next one bana. Tunaamini kwamba kwenye makundi ya muziki ni kitu ambacho of course kimekuwa kikiunganisha zaidi ya mtu mmoja, na mara nyingi sana pia tumekuwa tukiona baadhi ya migogoro ikitokea kwenye makundi haya na kupelekea pia makundi kuweza kuvunjika na kila mmoja kuendelea na mbanga zake kama kawaida. Sasa speaking of that, Makomando ni moja ya kundi ambalo of course sasa hivi tunafahamu still wako pamoja. Hapa namzungumzia Fred Wine pamoja na Muki. Sasa speaking of that bana, hebu tusikie jambo kutoka kwao. Nini hasa ambacho kinawafanya wao wazidi kuwa pamoja na kundi lao kuto kuvunjika kama ambavyo tumekuwa tukisikia hizi story kwenye makundi mengi sana ya muziki?
Kwanza tunaheshimiana, pendana, kila mtu anampa nafasi mwenzie na kuheshimu kile ambacho tunachokifanya, ndio kitu ambacho kinatufanya mpaka muda huu tuweze kuwa pamoja na kuendelea kufanya kazi zaidi.
Yo, done for today, Black Box. Mimi naitwa B45. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe. Endelea hapo kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza ukashare kwa ndugu na jamaa na marafiki pia endelee kupata details za kutosha. Keep your head up.